Ushindani wa hali ya juu mbele ya Simba Sports.
Of course hayawi hayawi misho yamekuwa. Yes, wanasema baada ya after a long wait sasa hatimaye tumefika leo Mwanza. Yes, na siku yenyewe ya tarehe 9 ilikuwa ikisubiriwa, siku ya kuweza kufunga mdomo wa mtu ambaye anaongea hovyo imefika. Yes, unajua mtoto mdogo akianza kuzoea zoea anakufuata paka msikitini. Sisi Waislamu tunasema mbwa akikuzoea anakufuata paka kwenye ibada. Sasa tunataka leo tuweke kilongo kama maana yake tumfundishe Azam FC na tumkumbushe position yake kwamba Azam FC wewe ni nani kwenye nchi? Yaani wewe position yako na nchi ni position namba 3. Leo ni mchezo mkubwa Simba Sports Club dhidi ya Azam, ni Mzizima Dabi ambako uongozi wa Simba umeamua mchezo huu uje kufanyika hapa kwenye uwanja wa CCM Kirumba kwa mara ya kwanza. Mzizima Dabi inafanyika katika kanda ya Ziwa na wana Mwanza tumewaheshimisha kama Simba, tumewapa mchezo huu wenye hadhi ya nyota 5 katika uwanja wa CCM Kirumba hapa jijini Mwanza. Simba Sports Club ambayo imejitafuta, imejipata, Simba Benchika, Simba ambayo inapiga mpira mwingi, leo itakuwa inapigwa hapa. La asubuhi nimeongea na mwalimu Benchika, nikamwambia Benchika, leo tunakwendaje leo? Akaniambia nitafungua peji 3 tu, yani kurasa 3 za CAF Champions League. Ndicho ambacho tutakuja kutumia kwenye mchezo huu. Pale uwanja wa Ali Hassan Dodoma pale Tabora Ali Hassan Mwinyi, mwalimu Benchika alifungua peji 2. Kuna watu walikula goli 4, tukalamba asali, tukala masega pamoja na Malkia Nyuki tukamnywa pale kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora. Unaona namna ambavyo mpira ulipigwa mwingi, mpira ball possession hali ya juu sana. Yes, kila mchezaji alikuwa kwenye work rate kubwa sana, kwenye kiwango kubwa sana, performance hali ya juu sana. Sasa leo mwalimu mwenyewe Benchika amesema nitatumia peji 3 tu za CAF Champions League. Kwa hiyo leo ukiona hapa Azam ananyanyasika kwenye uwanja huu, dozi itakuwa sio kwake, dozi inakuwa imezidi, yani sawa na dozi ya mtoto mdogo apewe mtu mzima, ya mtu mzima apewe mtoto mdogo. Kwa hiyo binafsi tumejiandaa, na niwaambie tu Pa Omar Jobe funga funga ameamka salama hotelini leo na asubuhi amekunywa chai vizuri na amefanya mazoezi mafupi madogo kujiandaa na mchezo. Haumi hata malaria. Na Michael Fredi Cobra.